Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa kila siku, ambapo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumaa njema kabisa hii hapa, moja kwa moja mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo. Sio gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Mwana Spoti. Mwana Spoti wanakuambia kuna kitu uchaguzi Simba Yanga Sport Club kushusha mzigo wa Man United. Anakuambia kumnasa Pogba Barcelona lazima uuze mastaa tu. Pia anakuambia hapa ndo heri mzozo ana kizizi cha Msuva. Alafu anakuambia hapa Mbelgiji ana testi mitambo ya kafu. Moja kwa moja tuingie katika gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia Kisarawe ya jizatiti uchimbaji wa madini ya Kaolin. Pia anakuambia mambo yaendelea kuiva SGR. Anakuambia meli yenye tani 7,250 ya vyuma vya reli ya wasili Dar es Salaam, reli kutandazwa kabla ya kuisha Septemba. Pia anakuambia kiwanda cha Mataruma Soga kuzalisha mataruma, anakwambia mataruma 1,080 kwa siku. Mpenzi mtazamaji, haya anakwambia kwa chini hapa, Majaliwa tumenufaika na mkutano wa Focus. Pia anakwambia Dr. Ndugulile atoa siku 14 kwa hospitali Dodoma. Ila hapo Jamvi la Habari katika kurasa zake za nyuma wanakwambia sababu za ukimya wa Rose Ndauka ni hizi hapa. Samatta ataka Taifa Stars iungwe mkono. Pia anakwambia Yanga wawatuliza mashabiki wake. Afu anakwambia pia Messi atoa siri ya matatizo yake, Simba yaelezea katiba yake. Mwananchi moja kwa moja wenyewe anakwambia mwili wa mwanakwaya kanisa la AICT wakutwa gesti Dar es Salaam. Mtaalamu aieleza mahakama jinsi alivyoainisha risasi. Pia anakwambia mwaka mmoja wa Tundu Lissu nje ya bunge, asema anaikumbuka Tanzania, akiahidi kuendelea na kasi ile ile. Wanakwambia wapiga kula jimboni waanza maandalizi ya kumpokea akirejea. Kwa chini kidogo wanakwambia mjadala mabadiliko ya mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Wanakwambia Mbowe akimbiwa na wenye viti 20 wa vijiji. Wanakwambia Polepole adai Chadema ilimpausha Waitara. Anakwambia mkuu wa shule matatani mwanafunzi aliyejinyonga. Wanakwambia kilio cha wapinzani muswada bodi ya walimu chasikika. Moja kwa moja katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia vigogo wataja dawa kuboronga waamuzi. Pia anakuambia mrithi wa Yondani Stars ni huyu hapa. Tuingie katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Tanzanite, kama unavyoliona hapo, nakwambia diwani Athumani bosi mpya TAKUKURU. Wanakwambia Magufuli nitamuenzi Nyerere kwa vitendo. Anakwambia Stegage kuitwa Nyerere Goji. Afu kwa chini kidogo hapo wanakwambia Mbowe abaki yatima, viongozi wake 20 hai wahamia CCM. Anakwambia tumenufaika na mkutano wa Focus. Huyo ni Kassim Majaliwa. Anakwambia wabunge wapitisha mswada wa sheria ya taaluma ya walimu. Gazeti la Tanzanite katika kurasa zake za nyuma anakwambia Stars yaenda Kampala bila Yondani. Pia anakwambia Kagere atishia rekodi ya Machinga. Sawa sawa. Afu Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma nakwambia Zabibu Kiba sina ujauzito jamani, Stars kamili Kampala kuwavaa the Cranes. Afu anakwambia watatu wajitosa uongozi Simba Sport Club, nyota Yanga Sports nyota Yanga Sport Club waachana na soka. Tuingie katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia Tanzania yapata mafanikio makubwa. Huyo ni Kassim Majaliwa anakuambia Dr. Bashiru asiyemjua, anakuambia namba za simu wachezaji viongozi Yanga mikononi mwa TAKUKURU.
Wanakwambia siku 100 za Dr. Bashiru, Dr. Bashiru akerwa na madai ya kununua wapinzani. Anakwambia JPM acheni kumwenzi Nyerere kinafiki. Sawa sawa. Kwa chini kidogo hapo anakwambia afariki akisimamia mitihani darasa la 7. Anakwambia sheria ya nidhamu kwa walimu ya pita. Gazeti la Uhuru katika kurasa za nyuma wanakwambia namba za simu wachezaji viongozi Yanga mikononi mwa TAKUKURU. AFC Leopards kutua leo. Anakwambia Samatta awapoteza mastraika Uganda. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti jingine hili hapa la An-Nur. An-Nur wanakwambia wanafunzi Mun Sumeiti kunufaika na ufadhili wa Amana Bank. Wanakwambia acheni kuipakazia serikali. Anakwambia Mheshimiwa JPM ni rais wa Watanzania wote, miaka 50 sasa BAKWATA inajivua gamba. Pia anakwambia hapo umaskini usifanywe majaliwa. Alafu anakwambia siasa za CCM kafu zisituchafue. Pia anakwambia walishwa nguruwe kwa nguvu, walazimishwa kumkana Mungu. Anakwambia kisingizio kupambana na ugaidi. Umoja wa Mataifa walaani vikali. An-Nur katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Saiboko awasa vijana MPT, ukisaidiwa nawe saidia wenzako. Kwa chini kidogo hapa nakwambia dua kwa wahitimu SDT 7 Mwanza, Dar es Salaam. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la An-Nur ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo yamejiri kwa lugha ya Kiswahili mpenzi mtazamaji, ambayo huwa nakuletea kila siku hapa kila siku katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Endelea kutufuatilia sisi kila siku katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram pia unaweza ukaingia pale ukatukuta pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, na kuna kengele pembeni hapo unaweza ukaiclick, yaani ukaibonyeza, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea kila siku magazeti asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Na habari kuu katika michezo ni kuhusu Taifa Stars ambao wamewasili mjini Kampala pale kwa ajili ya kung'oana na hawa jamaa wa The Cranes. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo yamejiri siku ya leo, na asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV. Yes, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa kila siku, ambapo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumaa njema kabisa hii hapa. Moja kwa moja mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo. Sio gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Mwana Spoti. Mwana Spoti wanakuambia kuna kitu uchaguzi Simba, Yanga Sport Club kushusha mzigo wa Man United. Anakuambia kumnasa Pogba Barcelona lazima uuze mastaa tu. Pia anakuambia hapa ndo heri mzozo. Ndo heri mzozo ana kizizi cha Msuva. Alafu anakuambia hapa Mbelgiji ana testi mitambo ya kafu. Moja kwa moja tuingie katika gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia Kisarawe ya jizatiti uchimbaji wa madini ya kaolin. Pia anakuambia mambo yaendelea kuiva. SGR anakuambia meli yenye tani 7,250 ya vyuma vya reli ya wasili Dar es Salaam, reli kutandazwa kabla ya kuisha Septemba. Pia anakuambia kiwanda cha Mataruma Soga kuzalisha mataruma, anakuambia mataruma 1,080 kwa siku. Mpenzi mtazamaji, Haya, anakuambia kwa chini hapa, Majaliwa tumenufaika na mkutano wa Focus. Pia anakuambia Dr. Ndugulile atoa siku 14 kwa hospitali Dodoma. Ila hapo Jamvi la Habari katika kurasa zake za nyuma wanakuambia sababu za ukimya wa Rose Ndauka ni hizi hapa. Samatta ataka Taifa Stars iungwe mkono. Pia anakuambia Yanga wawatuliza mashabiki wake. Afu anakuambia pia Messi atoa siri ya matatizo yake, Simba yaelezea katiba yake. Mwananchi moja kwa moja wenyewe anakuambia mwili wa mwanakwaya kanisa la AICT wakutwa guest Dar es Salaam, mtaalamu.